Nani?
Akilimani babake.
Mhm. Njo nani?
Kwa krasi wa mimi na ya babake musikale très bien. Mambo. Yalipenda musika ipenda bwana musika na bwana ingine tena mwingine kata waka eh.
Mm.
Ii. Asema si mtoto wangu bwana yako maskini. Ndio babake musika ndio rafiki yake tena sema hii. Mimi na ya babake musika ale anawaka sa samedi.
Anawaka chaque samedi. Njo kusema nini? Batoto kizilonga mariage kila samedi.
Yako na buba baba wake kila samedi babake musika ale.
Mhm.
Mambo ndio akatala yako maskini mtoto wake bwana eh.
Mhm. Mhm. Basi falanga iko ita buba.
Kila samedi.
Kila siku ya sita. Ile nani taitika?
Mara mariage sasa inawakia kule.
Ya hivi nani taitika?
Semaine mzima tafaa programu ya mariage. Semaine kule vile programu. We, angalia huku.
Mhm.
Eh, bien anawaka chaque samedi, chaque samedi hivi sasa hivi. Anawaka chaque samedi. Bongo. Asemaga jawabu. Ndio.
Kulutu.
Angalia hivi. Chaque samedi mambo. Asemaga hapo hivi. Labda takata wewe. Batia wa mainda nini? Mm.
Pana.
Alikala pole pole kimekata sima lite mito na wakati. Sio. Utana huku ngala hivi. Kala tena. Kala pole pole. Mbona
Papa Kulutu. Kule watu wajenga nyumba. Ngambo ya shamba kule ya huko. Basha jenga.
Ndani huko.
Mm. Ya kule kunini ile? Kungida kule kusema.
baisha jenga.
Watu wajenga jenga.
Mm.
Yeah.
Wakati wajenga nyumba ngambo kule.
Mm. Mm.
Wapo
Mekupanda bashuri iko? Kupanda bashuri iko bangali tu.
Batu wapanda panda za wapanda.
Ndaba bonde. Bazi luwe.
Bonde.
Mm.
Eh, viazi
Menamuna kuuza iko yako mara mwezi kwaje?
Bonde kule kuuza kwenye
Eh?
bonde kule kuuza kubole kanyama kwenye
Mm.
Kambu.
Naomba tumike ta wakati fulani tu ache yako.
Eh.
Mhm.
Baema chambuzi
Basi iko ndana nini? Ndana pâturage yako.
Pastor wapi mambo huko mambo acha.
Clôture njo bapati yako kosa nyiko tu pale.
Eh.
Bapati ya clôture njo kokosa.
Ba clôture kwa katana ni kitu ya kambi.
Eh, bazi turundu. Sa huku kunjia plane huku fasi wa batia clôture kabambi hivi ya singa tu. Kabambi kama tokea taba 100 metre hivi ya mrefu. Kama largeur tu 100 metre hivi. Mrefu. Mhm.
Piga tabu kunya wapi?
Mhm.
Mimi takata la takata we. Kukala pole pole pana. Alipita kala ngambo huku. Kala ngambo huku.
Che kudede kwa bado anja jenga tu nyumba.
Wapi?
Kudede huku yule.
Kula basi huko.
Basha jenga nyumba.
Mimi mapangi ni kinazi wangu kule.
Mm. Tomi hapa Fanuel vile.
Eh?
Fanuel vile.
Mapanga ni. Ila kabinga kwa fanyia.
Mm.
Bwana watu wa kule.
Mm.
Atangia vyombo kala tu kuandika na wewe.
Mhm. Yeah.
Somo na katika kumwezi kwanja pana.
Masomo na mwanza pale. Ile watoto wacha huku basisoma vile. Basikuwa bakuba huku. Ile vinako akili mbili. Lakini wakubwa utaweza. Sasa tena tunako vitapigana vitapigana pata. Jana na bakubwa vile huwezi weza. Basi lame mwa huwezi taka nyingi akili. Wewe kitu mwa lame mwa pale.
Basi leo wakata bila mai mambo ya nini?
Sasa tia mai kwanza na ina maji. Mai kwanza na bikia pale je tia mkono pia pangala hapa hivi kama.
Biebo.
Bila maji kwa zipaka hapa.
Basi yake kwa sumbua.
Ni kwa komea tu yele. Yele pale.
Biebo kwa komea tu. Vita vile kwa punguka ndamu damu.
Eh?
Vita kwa punguka nda damu. Kupikana kati ya kwaisha.
Eh?
Kupikana naisha kati yao.
Kitana. Maiko tu pale pale pale. Ongezana ndio isema.
Roko na waka ngenge. Mamba vita. Roko na waka makali. Vita tu.
Mama. Bai sababu ka sasa na doda kulole nje. Eh.
Hiyo nini ile? Hiyo sava teketeke pana ya ngufu ngufu.
Kama hicho na mama. Pale pana tangu moja moja unaonyesha chafuka kwa.
Hiki cha SalamuNaMuziki, na moja kwa moja bila ya kupoteza wakati ninaanza nawe Mabere Malale. Wewe unasema uko Nzega, Tanzania. Unasema napenda kutuma salamu zangu kwa Samuel Kasembo, Sombi Mtemi, Ngasa Ngwegwe, Zafa Chinga, Masudi Chinga, na ujumbe unasema tupendane. Nashukuru sana Mabere Malale kutoka huko Nzega, nasi tunawasalimu mkiwa huko. Hodi hodi uwanjani, nami nakwambia karibu sana. Unasema kwa mara ya kwanza napanda jukwani, naitwa Steven mwana mazingira kutoka Sauti Sema, Mwanza, Tanzania. Habari za Mwanza, nami ninakukaribisha kabisa kabisa kwenye jukwaa hili la SalamuNaMuziki. Unasema mtangazaji wa zamu, habari. Mimi habari zangu njema kabisa kama unavyonisikia. Unasema salamu zangu ni kwa Steven Yohana Kamata, Rebecca Edson, Baraka Mganga, Nyanda Mayala, Alfred Kiti, Doto Bulendu, Nazareth Mwakipembe, lakini hukuwasahau wana mazingira wote duniani. Na ujumbe unasema life prosperity depends on environment. Haya, mwana mazingira huyo anatupa ujumbe huo mzuri kabisa. Basi karibu sana kwenye uwanja huu, lakini pia wasalimie huko Mwanza. Anthony JB naye huyu ni memba wa The Sound Media Team maeneo ya Mwamandi, lakini Kahama, Tanzania. Unasema salamu zangu zimfikie Hamisi Mang'ati, Nyoyo Mnyausi, Andrea John, AJ Joseph Asenga, Kashinje mjomba wa watu, Daudi Rubeja, Masanja Kuyanja, msanii wa Mwakuhenga, Eric Victus Masawe, Mark Mihayo, lakini huku msahau Marco Embassy wa Kagongwa. Na ujumbe unasema DW ndo mpango mzima. Naitwa Wilfred Chambo kutoka na Manyere, Nkasi, Rukwa, Tanzania. Unasema salamu za Jumapili hizi wafikie watangazaji wote wa DW. Asante sana kwa niaba yao. Unamsalimia pia Jonathan Kenshambi, Anaclet Ferdinand, William Kitengai, Paul Msalaba, Mwalimu James Katia, Dorika Tadeo, Magembise, Habiba bin Suwaid, Kashinje mjomba wa watu, baadhi Pasco Masinde Kanyaga, Paul Mpelele, Sombi Mtemi, Fredi John wa Ifakara na Gaza Boy Kiraka. Ujumbe unasema Mungu ni mwema. Asante sana Fredi, na ninakutakia Jumapili njema.
Jafari Kopo kutoka Moshi, Tanzania, unasema kwanza ninakushukuru wewe mtangazaji kwa kunipa nafasi hii, nami nakushukuru sana kwa kushiriki kipindi hiki. Jafari Kopo unasema salamu zangu ni kwa Mesha Kimwamala, Chazi Mjeshi, Reina Shani, Basila Kimario, Konoise Kejo, Julius Moshi, Nazareti Mwakipembe. Umewakumbuka pia Eric Masawe, John Nyambaba, Mzalendo Dickson Kajembe, Dodoma, Huseni Chuma, Niko Mgavila, Mangidipe, Gaza Boy, Isa Mbugu, Fikiri Dario Gakala. Umemkumbuka pia Devota Daniel, Hamisi Israel, Jaffa Edi, William Kitengai, Pius Dankala, Frank Shayo, lakini pia umewakumbuka Carlos Moshi na Saidi Mfinanga. Unasema aliwakumbuka ni Jafari Kopo. Shukrani sana Jafari Kopo. Gervas Doto ndio unashika barua yako sasa. Wewe unasema uko Isamilo, Mwanza. Unasema salamu zangu kwa leo ninazipeleka kwa wafuatao: Godwin Johannes Kiwango, Joseph Jila, Liberata Herman, Haji Abdalla fundi seremala akiwa Magu, Mwanza, Tanzania. Golgota Magabe, umemkumbuka Solomon Njiku, Ali Tindo, Paul Peter Johnson, huku wasahau Irene Kunyonga, Isa fundi nguo akiwa Magu, Mwanza, Tanzania, na bila kukusahau wewe mtangazaji wa zamu, asante sana kwa kunikumbuka. Basi baada ya kusikia salamu hizo, hebu kwanza tuvute pumzi na kibao hiki kutoka kwake Justin Bieber, anasema We Are.
Happy birthday. You ain't gotta question it. You already know the answer. The truth don't make us relevant. Hurts, but it's necessary. No one else to know is what we are. Don't want us to lose what we are. Lose what we are. If it ain't broken, we don't need to fix it. Believing in that she say I have you live it. No, they won't be happy till your love is over. They tryna break us up, but you don't wanna get it. They ain't never had your back like I got it. They ain't never had us like how we got it. So they can't help but you come and hate on it. They see what we got and you know they want it. Don't question it. You ain't gotta question it. You already know the answer. The truth don't make us relevant. Hurts, but it's necessary. No one else to know what we are. Lose what we are. Lose what we are. It's like you're always looking for a problem. But there ain't enough equation for you to solve them. So quick to turn nothing right into something. Get the numbers on my phone, go ahead and call them. They ain't never had my back like you got it. They ain't never had a chance, now you got it. So they can't help but to come and hate on it. They see what we got and you know they want it. Don't question it. You ain't gotta question it. Oh, you already know the answer. Truth don't make us relevant. Truth don't make us relevant. It's necessary. Don't want us to lose what we are. Don't wanna lose, no. Don't want us to lose what we are. Lose what we are.
Yeah. She texts me, how's your love life and how are you? I said, I'm good. They only get as close as you allow them to. We should be closer together. Warm oceans, better weather.
Ninatamani kweli kweli kuendelea kukuchezea kibao hiki, lakini muda wetu nao hauruhusu. Msikilizaji, ni Justin Bieber akiwa ndio anatusindikiza taratibu namna hiyo kwenye kipindi hiki cha SalamuNaMuziki na kibao chake maridadi kabisa kinaitwa We Are. Na nikiendelea basi kusoma salamu zako msikilizaji, ninakuona sasa. Nani wewe? Unasema mimi naitwa Nuhungwa Kadoke wa Sofi Ukune, Kahama, Tanzania. Habari za huko Kahama? Unasema leo salamu zangu nazipeperusha kwanza kabisa kwako mtangazaji, ninashukuru sana kwa kunikumbuka. Unasema salamu nyingine ziende kwa Maria Bura, Hadija Ramadhani pale Bugomba A Tanzania, Fikiri Dario Gakala, Baraka Mganga mwanamichezo, Eric Masawe, Mr. Jilili wa Jilili, Paul Msalaba, Jangala Bugumba, Philbert Jonathan Kenshambi, Kashinje mjomba wa watu baadhi, Daudi Weja, huku wasahau Solomon Njiku na Johnson Dani Chilongola. Na ujumbe unasema jamani, ukisikia salamu kumbuka kurudisha salamu, acha uchoyo. Ni ujumbe wa Nuhungwa Kadoke aliyoko huko Sofi Ukune, Kahama, Tanzania.
Sasa naisha we.
Amani Mangalila yeye anasema akiwa Mvumi, Dodoma, unasema salamu zako ziende kwa wanaviwawa wote Tanzania na wana DW popote walipo duniani.
Sasa maisha sasa seme sasa maisha we we
Yeye salamu zake amezipeleka kwa hao tu. Basi ninashukuru sana, na ujumbe unasema leo yako iwe hatima ya kesho yako, usikate tamaa. Asante sana kwa ujumbe huu mzuri kabisa. Joseph Wasenga wa Resound Media Team Mbezi Beach Salasala, Dar es Salaam.
Bibi
Habari za Salasala, Joseph Wasenga unasema salamu zangu nazipeperusha kwa Ibrahim Andrea, Felix Ewala, Basila binti Kimario, Nico Mgavilwa, Eric Victus Masawe, Jonas Saidi Mwaya, Halima Bamhiga, Justin Luluhoyo, Mdachi Chapalama, Mayala Mashili, Joseph Sona, Gama Joseph Kiuyo, Regina Shirima, Anaclet Ferdinand, Reina Shani na Deo Mlai, bila kumsahau Nemes Woiso.
Mm.
Na ujumbe unasema msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ujumbe maridadi kabisa kutoka kwake Joseph Asenga. Naitwa Huseni Chuma wa Sabasaba, Dodoma, Tanzania. Nasema salamu zangu ziende kwa Ima Shirima, Baraka Mganga, Kashinje, mjomba wa watu, Jafari Kopo, Miraji Mwanakibinda, Gazi Boy, Kiraka Fikiri, Dario Bokala. Umekumbuka pia Reina Shani, Magembise, Isaya Sambo, Juma Ulungu, Furugeti Kimaro, Goligoti Dabe, Huseni Machui na Sijali Shomari. Na ujumbe wako unasema mtoto na kwa mama hakui, hilo haliwezi kubadilika. Asante sana Hussein Chuma kwa ujumbe huu mzuri, lakini pia uwasalimie huko Dodoma. Kipindi msikilizaji na SalamuNaMuziki moja kwa moja kutoka hapa DW Bonn. Kama ndio wajiunga nasi msikilizaji, ni wakati wetu wanasalamu kujimwayamwaya na kujiachiachia kwenye ukumbi wetu huu, na wakati huu tena ni kupumzishe kwa kibao hiki kutoka kwao ABBA. Kama wewe ni wa enzi hizo kama mimi hapa studioni, basi najua wimbo huu utakufurahisha. Ni kutoka kwao ABBA na anasema Take a Chance. Haya, nawashukuru sana kundi la ABBA kwa kutuburudisha kwa namna hiyo, msikilizaji, nami ninaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa kipindi hiki cha SalamuNaMuziki. Na nani huyu anasema naitwa Athmani Kipa, anasema SalamuNaMuziki kwanza kwa mtangazaji wa zamu, ninashukuru sana kwa salamu zako. Unasema lakini pia nawakumbuka Hamisi Kipa, Maimuna Mosigifu, Jumanne Kipa, Jangala Buguma, Valentina Koyanzi, Anthony John Mgelua, Golgota Magabe, Mariam Lutegula, Amina Kipa, Salumu Ngayoa, Otieno Dennis pia umemkumbuka, na ujumbe unasema tusalimiane kupitia DW. Asante sana Athumani Kipa kwa ujumbe huo. Nashika sasa barua yako Frank Shayo, wewe unasema uko wapi? Unasema uko Sakina, Arusha. Unasema naomba niwasalimie wafuatao: mke wangu Rehema Frank akiwa Sakina, watoto wangu Warren Elia na Ansila, Jafari Kopo akiwa Moshi, Frank Matei wa Arusha, Raima Shani, William Kitengai, Padre Moshi wa Mamba Kotela, Shukuru Nembo, Antoni Mazengo, Neema Kimario, John Sule wa Karatu, Mage Mbito, Mama Mary na Basila binti Kimario na wote wanaonifahamu mimi Frank Shayo.
Ndio maana ni nguvu sana. Watu wa kusema
Ujumbe, DW ni mtambo mkubwa, tuutumie kwa salamu.
hapana ndege kwa baridi
Asante sana kwa ujumbe huo. Mashaka Subi Konole unasema niko Mwamboku, Ngoma, Sengerema, Mwanza, Tanzania.
sasa mbio kwa baridi.
Hodi hodi hapo DW, chumba cha habari. Karibu sana hapa DW. Pole na majukumu, mtangazaji wa zamu. Asante sana, ninashukuru.
Sasa kama mpaka siku moja
Nasema naamini uko salama kabisa. Niko salama kwelikweli, kama jiwe, kama unavyonisikia, niko vizuri kwelikweli. Unasema salamu zangu kwa leo nazituma kwa baba yangu mzazi anaitwa Subi Budamilija pamoja na Andrea Budamilija wakiwa Mwamboku, Ngoma, Sengerema, Tanzania. Umemkumbuka pia Charles Kubeja akiwa Akishinda Geita, bila kuwasahau watu wote wa Isoli wakina Komanya Maliengete, Joseph Maliengete, Maneno Lukubanija, Faida Budamilija.
moto inakuwa karibu hapo karibu.
Ah, umewakumbuka wote hawa kwa siku ya leo. Unasema naishia hapo, ndugu mtangazaji, nami nashukuru sana kwa kuishia hapo. Pongezi zenu DW, kweli mnavuma kwa kishindo. Asante sana Mashaka Subi Mkonole, basi uwasalimie wote hapo ulipo. Na barua ya mwisho ninayoisoma kwa siku hii ya leo inatoka kwako Gervas Doto. Unasema wewe uko Isamilo, Mwanza. Unasema salamu zako leo unazipeleka kwa Godwin Johannes Kiwango, Joseph Jila, Liberata Herman, Elidipius Francis. Umewakumbuka pia Kulwa Herman, Madaha John, Haji Abdalla, Fundi Seremala akiwa Magu, Mwanza, Tanzania. Umewakumbuka pia Golgotha Magabe, Solomon Njiku, bila kumsahau Irene Kunyonga na Isa Fundi Nguo akiwa Magu, Mwanza, Tanzania, bila kukusahau wewe mtangazaji wa zamu. Ninashukuru sana kwa salamu zako, na ujumbe unasema ukicheka na nyani utavua mabua. Haya ni ujumbe wake huo, Gilvas Doto akiwa Isamilo, Mwanza, Tanzania.
Sometimes you need to be alone. Shut the door and the phone. Speaking a language they don't know. Where I don't think about that stuff. No, I don't think about that stuff. It don't matter now. Build a castle I build
Kipindi cha SalamuNaMuziki, msikilizaji, ndio kinafikia ukingoni. Ninakushukuru sana kwa kuungana nami Jumapili hii leo, lakini usikose tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu. Tafadhali mwalike na mwenzako tupate basi wanasalamu wapya kila uchwao. Nakushukuru sana, na hapa studioni leo hii ulikuwa nami Lilian Mtono. Sikuachi hivi hivi, ninakuacha na George Ezra na wimbo huu Don't Matter Now. Kwa heri.
Bad man running your own town. Surf your way on through the crowd. Change your name, you won't be found. Well, I don't think about that stuff. No, I don't think about that stuff. It don't matter now.
Umeipata hiyo?
Kubwa katika mitandao ya kijamii ni lile la mbunge na waziri wa masuala ya wanawake wa New Zealand kwenda kujifungua kwa baiskeli. Alipanda baiskeli na kuiendesha katika siku zake za kujifungua hadi hospitali kwa umbali wa takriban kilomita 1. Hii isiwe faraja kwa kina baba kuwaswaga kina mama wajawazito, la hasha, lakini pia ni umadhubuti. Kabla ya kujifungua unahitajika kwa afya ya mama na mtoto. Judy Anna Ginter ni wa chama cha walinzi wa mazingira nchini humo, Green Party. Amesema kuwa ameenda kwa kutumia baskeli kwa kuwa hakukuwa na nafasi ya kutosha ndani ya gari. Alipiga picha na mwenza wake wakiwa katika safari hiyo ya baskeli na kuiweka katika mtandao wake wa Instagram. Waziri Gunta mwenye umri wa miaka 38 anajulikana sana pia kama mama mdau mkubwa katika kuendesha baskeli. Aliandika katika mtandao wake wa Instagram, "Mtuombee baraka, mimi na mwenzangu tumepanda kwenye baskeli kwa sababu hakukuwa na nafasi kwenye gari kutokana na wasindikizaji kukaa kote. Sitaki hoja." Yeye anasema sababu ni kuwa wasindikizaji walijaa kwenye gari, yeye akiwa mtu muhimu kwa siku hiyo pamoja na kiumbe tarajiwa wakapanda baskeli. Lakini yote kwa yote kajifungua salama mtoto wa kiume, na sasa kwa mujibu wa sheria atatumia miezi 3 ya mapumziko ya uzazi. Mwanamke wa shoka huyu. Huu sijui niite uhuru wa kufanya mambo au kitu gani, utajua wewe msikilizaji, lakini sikiliza, iliwahi kutokea Kenya na katika maeneo mengi tu ya ulimwengu. Najua unajiuliza iliwahi kutokea Kenya ni kwamba baada ya rais wa awamu iliyopita wa Marekani kutua nchini Kenya kama kiongozi wa nchi, basi ndugu zetu kule wakawapa watoto wao majina yao kama vile Air Force One, ile ndege ya rais wa Marekani, Obama mwenyewe na mengine ambayo kwa namna moja mengine yanahusisha ujio wa kiongozi huyu mkubwa wa mataifa. Hili linafanyika katika maeneo mengi sana, lakini jambo tofauti ni huyu bwana Vure Kingsley, raia wa Nigeria, aliamua kumpachika jina mwanawe Zuckerberg. Zuckerberg ni mwasisi wa mtandao wa Facebook. Sasa baba mzaa chema nikimwita hivyo, au bwana Vure ambaye ni mwanaharakati katika mitandao ya kijamii, alimwita mwanawe jina hilo kubwa katika ulimwengu huu wa sasa wa teknolojia, kwa sababu alikutana na mkewe katika Facebook miaka michache iliyopita. Kwa hivyo kutokana na kushamiri kwa penzi lao na kupata mtoto, akaamua kumwita Zuckerberg. Mwisho kabisa kuhusu ndoa ya gumzo nchini Kenya, ambapo mzee wa miaka 78 Ayubu Mugo aliachana na ukapera na kufunga ndoa na mwanamke wa umri wa miaka 60 Teresia Njoki. Mzee Mugo amenukuliwa na vyombo vya habari akisema ameishi katika upweke kwa miaka 10 sasa. Kwa ndoa hii mambo yatakuwa safi. Mzee Mugo mwenye watoto watano amesema alikutana na mpenzi wake huko Thika. Mtoto wake wa kwanza mkongwe huyo mwenye umri wa miaka 50 naye amesema baba yake amefurahi sana na hatua hiyo itamuondoa katika upweke hatarishi. Kwa upande wake bi harusi Njoki amesema hawana lengo la kupata mtoto, badala yake ni kuishi maisha ya furaha. Na huo ndio mwisho wa kipindi kingine kama hiki kitasikika juma lijalo, muda na wakati kama huu. Mimi ni Sudi Mnette.
Mazvokuda mavanga enyora. Kwenda kuno. Ameno.
Ukisikiliza matangazo ya mchana ya Deutsche Welle idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 7 na kumalizika saa 8 kamili. Tulikuwa hewani kwenye mita bendi 19 sawa na 15,275 kilohertz, mita bendi 16 sawa na 17,710 kilohertz. Pia unaweza kusikiliza matangazo ya Kiswahili kupitia satellite BED R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Kwaherini.
Camouflage, bandana tied, so mommy join my two.
BBC Afrique, il sera 11h GMT dans 30 secondes.
Branchez-vous sur BBC Afrique, la référence de l'info. BBC Afrique est avec vous partout sur le continent.
Niamey, 100.4 FM.
Bamako, 88.9 FM.
Cotonou, 101.7 FM.
Dakar, 105.6 FM.
Abidjan, 94.3 FM.
Vivez l'actualité sur BBC Afrique. BBC Afrique.
Alain Serge Marquis.
11h temps universel, bienvenue sur BBC. Au Zimbabwe. Emmerson Mnangagwa investi président au stade national de Harare en présence de plusieurs chefs d'État africains et des dizaines de milliers de partisans de la ZANU-PF au pouvoir. Une investiture intervenue après le rejet vendredi par la Cour constitutionnelle du Zimbabwe du recours en annulation introduit par l'opposition qui dénonçait des cas de fraude. En Éthiopie, le Premier ministre promet des élections libres et justes en 2020. Le Premier ministre éthiopien Abiy Ahmed, qui s'est exprimé sur le sujet hier, a assuré que des réformes sont en cours pour rendre la commission électorale crédible. Le pape François, pas tendre avec l'église catholique en Irlande, éclaboussé par un vaste scandale d'abus sexuels. Le clergé est accusé d'avoir couvert des centaines de prêtres soupçonnés d'abus sexuels sur des milliers d'enfants durant des décennies. À Dublin, le pape a dénoncé la conduite du clergé.
Étant donné la vulnérabilité des enfants, je ne peux manquer de reconnaître le grave scandale causé en Irlande par les mauvais traitements infligés aux jeunes par des membres de l'Église chargés de leur protection et de leur éducation. C'est un échec des autorités ecclésiastiques.
La ministre australienne de la Défense, Marise Payne, nommée ministre des Affaires étrangères après la démission de Julie Bishop. Madame Bishop, en course pour devenir Premier ministre, a perdu au premier tour du scrutin. Pour le Premier ministre Scott Morrison, Julie Bishop restera indispensable pour le Parti libéral.
Julie Bishop a contribué de manière extraordinaire à la vie publique australienne. Je l'ai également consultée lors de la formation de la nouvelle équipe gouvernementale. Elle sera une militante indispensable dans tous les sens du terme, comme elle a toujours été pour le Parti libéral dans l'avenir.
En Belgique, un policier abattu hier soir lors d'une intervention dans l'est du pays. Les faits ont eu lieu vers 2 heures en heure locale. Continuez de vivre l'actualité sur BBC Afrique. L'information revient tout à l'heure à 12 heures GMT avec Amadou Diallo.
British Top 10. Le Top 10 britannique, le meilleur de la musique sur le marché britannique.
Le Top 10, Papy MFI.
Salut à toutes et à tous, bienvenue, vous êtes sur BBC Afrique, c'est l'heure du British Top 10. Le British Top 10, c'est le classement des meilleures ventes et d'écoute en ligne des 10 singles sur le marché britannique. On commence tout de suite à la 10e place et pas de changement par rapport à la semaine dernière, c'est toujours Tyga en featuring avec Offset, Taste.
Numéro 10.
Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim. I be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot of styles, can't even pronounce the name. You ain't got no style, see you on my Instagram. I be rocking it like it's fresh out the pan. Only when I'm taking pics, I'm the middleman. Walk talking like a boss, I just lift a hand. 3 million cash, call me Rain Man. Money like a shower, that's my rain dance. And we all in black, like it's gangland. Say the wrong words, you be hangman. Why me stick to your like a spray tan?
Mr. What kind of car you in? In the city, love my name. Gotta say it.
British Top 10.
She can get a taste. Taste, taste. She can get a taste. Taste, taste. What it say? It's all the same like Mary Kate. Taste, taste. She can get